Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kama utani vile, unaambiwa striker hatari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Meddie Kagere amefunga jumla ya mabao 7 katika mechi 5 alizocheza msimu huu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya mechi ya Azam FC hapo jana, Kagere alikuwa na mabao 6 na aliweza kuongeza la 7 kufuatia kufunga tena dhidi ya watengeneza ice cream hao kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam. Bao lake dhidi ya Azam FC linamfanya Kagere kuwazidi idadi ya mabao 7 ambao ni zaidi ya watani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africans, timu nzima ikiwa na jumla mabao 5 pekee. Kagere amefanikiwa kuwazidi Yanga kwa mabao 2 zaidi na kufanya kukimbiza ile hatua ya kuweza kuwania kile kiatu bora cha ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Lakini katika vibanda vingi umiza ama kwenye stories nyingi ambazo jana zilikuwepo ni kwamba kama ukuweza kutazama mchezo ule unaweza kuuliza nani kafunga, unauliza Kagere huyo, unajibiwa. Huwa nafurahi ninapopita katika makundi ya watu wanaotazama soka kupitia vibanda mbalimbali. Utakuta wamachinga na bidhaa zao wamesimama kando ya baa wakifuatilia mechi za Simba. Unasimamisha gari unauliza nani kafunga, wote wanakujibu Kagere. Unatabasamu, unawasha gari, unaondoka. Unamwonea wivu kidogo Kagere na bahati aliyopata, bahati ya kuja kumalizia mpira wake Tanzania. Pasipoti yake inaonyesha akiwa na umri wa jumla ya miaka 32. Utake usitake ndivyo inavyoonyesha. Wengine wanasema na miaka 40. Sidhani kama anajali. Kitu cha msingi ni kumuonea wivu kwa jinsi ambavyo anapata ile nafasi ya kucheza soka hapa nchini Tanzania. Kwanza kabisa hakuna timu ama nchi jirani inayolipa vizuri kwa soka kuliko Simba Sports Club. Halafu sio kuliko Simba tu, tunaweza kusema kuliko nchi nyingine yoyote, kwani Rwanda si Kenya, si Uganda wala Burundi. Hapa kuna mambo yanayojitokeza kimsingi ambayo ni kulipa wachezaji vizuri. Kwanza anafaidi dola zake, pili ana uhakika wa kuendelea kuwepo kwa miaka kadhaa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Namtabiria Kagere kuwa Simba na kung'ara kwa miaka karibu 4 ama 5 hivi akiwasili. Kama ana nafasi yake itaweza kuwa hatarini, basi ni kwa kumleta mshambuliaji wa kigeni mwenye uhakika. Angeenda mbali na nchi yetu, wachezaji wa nafasi yake wangemsumbua. Wenzetu wana shida, sisi bado hatushindani. Ndiyo maana aliletwa na akina Adam Salamba wenye umri mdogo ambao damu inachemka, lakini bado akawa star. Ni ngumu kwake kushindana na Adam Salamba, labda wangemtafuta mchezaji kutoka Senegal. Lakini hili la ushindani lina mambo mawili. Kwanza, kuna ushindani wa kumng'oa katika nafasi yake. Pili, kuna ushindani timilifu wa mabeki wa timu pinzani. Kwa sasa anafaidi yote mawili, hana upinzani mkubwa sana kwa watu wanaoitaka nafasi yake, lakini pili, walinzi wengi hakuna wanaoweza kumsumbua Meddie Kagere. Mlinzi ambaye amesafiri kwa basi siku mbili kuja Dar es Salaam kucheza na Kagere aliyepumzika vyema katika hoteli ya kando ya bahari, anaweza kumkabili vipi Meddie Kagere? Lakini pia kuna wachezaji ambao wanatinga Dar es Salaam wakiwa hawajala. Wapo pia walinzi masela ambao usiku mmoja kabla ya mechi walikuwa wametumia vilevi mbalimbali na kuvuta bangi. Kwa hilo pale alipojitengenezea ufalme mzuri wa kusogeza siku za kuelekea kustaafu. Na ufalme huu anaufanyia kazi ndani na nje ya uwanja. Anajua anachofanya. Hautamsikia Kagere katika matukio ya kijinga kama kutoroka kambini wala kwenda kunywa bia. Analilinda chimbo lake la uzeeni vyema. Anajua bahati alionayo kuwa katika nchi jirani ambayo inamlipa vizuri na ambavyo ina wachezaji sio tishio katika nafasi yake. Zaidi ya yote, nadhani pia jana nilizungumza mfumo wa usajili unamfanya awe salama zaidi. Mabosi wetu wanaagiza tu wachezaji kutoka Brazil bila ya kuona na kuthibitisha ubora wao. Kagere anawatazama tu. Inahitajika scout ya uhakika ili kuweza kumng'oa Kagere kwenye nafasi yake. Labda upate mtu mkali kabisa kutoka ligi ya nchi labda ya Ivory Coast, Mali au Senegal, kisha atue Msimbazi. Lakini kwa usajili wa kubahatisha kwa hawa kina David Molinga, basi Kagere tutaendelea kumsindikiza kwa vigelegele akienda kuchukua kiatu chake. Wengine watasema mzee, wengine watasema mchawi, wengine watasema chochote wanachojisikia, lakini yeye amepata chimbo la kustaafia na hataki bugudha na mtu anayejua bahati alionayo mkononi mwake. Tayari ameshatupia mabao 7 na ana mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya soka ya Simba. Mwishoni mwa msimu huu atakuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Natabiri kwamba msimu ujao atakuwa fiti zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inamuongezea mkataba mwingine.
Kwa Afrika, heshima kwa hesabu hizi wanazo wachezaji wachache sana waliolipwa katika umri ambao umesogea. Ulaya wamefundishwa kusaka mikataba tangu akiwa watoto. Huku kwetu bado kuna wachezaji ambao hawajui kwamba soka ni kazi ya muda mfupi. Na wala hawajui kwamba Kagere anaishikilia kazi yake mikononi kwa heshima kubwa. Angekuwa na umri wa miaka 24, si ajabu tungeweza kugongana naye katika disco, lakini umri uliopo sidhani kama anaweza kuchezea nafasi yake. Na mtabiria ataibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu kwa msimu mwingine tena. Na ni kitu anachostahili kwa sababu anakifanyia kazi na hata msimu ujao anaweza kuibuka kuwa mfungaji bora. Huyu ndo Meddie Kagere ambaye amekuwa akisumbua sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tangu kuwasili kwake msimu uliopita akitokea Gor Mahia FC ya pale nchini Kenya, na tumeona uwezo wake mkubwa wa kuweza kufunga mabao ndani ya klabu ya soka Simba, akiibuka mfungaji bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita na kuweza kuvunja record ambayo ilikuwa takriban miaka 10 hakuna mchezaji ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara ama ndani ya kikosi cha Simba alikuwa ameweza kufunga jumla ya idadi ya mabao 23 katika msimu mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huyu ni Meddie Kagere ndio aliyevunja rekodi hiyo na kuweza kuandika jumla ya mabao 23 katika msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara na kuweza kuchukua kiatu kile cha ubingwa ama kiatu kile cha ufungaji bora. Lakini pia jana tumeshuhudia mechi dhidi ya Azam akiweza kufanya vizuri na kuweza kufungia Simba bao pekee ambalo lilisaidia Simba kupata alama tatu muhimu katika mchezo ule wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huyu ni mtu hatari zaidi katika mastriker Afrika Mashariki. Kwenye ligi hizi za Afrika Mashariki hakuna mtu ambaye ni hatari zaidi ukimtoa Meddie Kagere. Kwa hiyo ni nafasi ambayo pengine Watanzania wenzetu, mastriker wenzetu hapa wa Tanzania waweze kujifunza na kuona jinsi gani ambavyo mtu kama huyu ambaye ametoka nje ya nchi akaja Tanzania anavyotumia nafasi yake na kuonesha uwezo mkubwa mkubwa sana katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, au sio? Hiyo ni dondoo fupi ama ni makala fupi nimekusogezea kuhusu Meddie Kagere. Sijui una comment gani kuhusiana na uwezo ambao ameonyesha MK14. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.